Mpekenywe, mpekenywe. Tembea, tembea, tembea. Watembeaje kifala wewe? Mwanaume.
Ukimaliza kufua, uhakikishe umepandisha maji ndani, chooni na jikoni. Na baada ya hapo ufanye usafi kwenye banda la kuku. Tumeelewana?
Lakini shangazi, hata mimi na mambo yangu ya kufanya. Nahitaji kwenda kutafuta kazi.
Sasa kuna shida gani? So ukishamaliza kufua, umepandisha maji ndani, umefanya usafi wa banda la kuku, unaendelea na mambo yako.
Ah, shangazi, mimi narudi kijijini.
Kwa nini? Umefanikiwa?
Hapana. Lakini mji ni wa moto. Nimeona bora tu nirudi nyumbani kwa babangu nikaishi naye. Nifanye kazi ya kilimo, lakini mambo mengine ya mbeleni ajue ni Mungu.
Kweli mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Umemaliza chuo, una elimu yako nzuri. Kwa nini usitafute namna nzuri ya kujiajiri hata kwa kilimo hicho hicho anachokifanya babako?
Ni mwaka wangapi sasa? Babangu analima tu na hajawahi kupata maendeleo yoyote zaidi ya kula.
Unajua tofauti yako wewe na babako?
Hapana.
Babako hana elimu.
Kwa hiyo
Unaweza ukatumia elimu uliyoipata ukalima kilimo cha kisasa na ukapata mazao mengi mara 10 zaidi ya mazao ambayo anayopata babako.
kilimo cha kutumia jembe la mkono ni kama kimelaniwa tu. Mkulima akipata sana anaishia kujenga nyumba tofali ya kuchoma. Inafikia wakati sasa hata kuisakafia nyumba yake mkulima hawezi.
Baba yako analima kitaalamu, anatumia mbolea, anafuata ushauri wa wataalamu. Najua majibu ya maswali yote hayo itakuwa ni hapana. Na kama ni hapana, Anawezaje kupata mazao mengi ikiwa hafuati ushauri wa wataalamu?
Lakini shangazi, mimi sijasomea masuala ya kilimo cha kitaalamu.
Umesomea nini Lukundo?
Nimechukua masomo ya sanaa, naandika hadithi, naandika michezo yote ya sanaa, nacheza ngoma pia.
Lukundo, usinifanyie hivyo mwanangu. Kwa masomo uliyosomea ulitegemea kupata kazi hapa mjini?
Kwa ushauri unaonipa nende kijijini kulima, mimi nandalimaje sasa wakati sijasomea masuala ya kilimo cha kitaalamu? Wacha tu niendelee kukaa kwenye foleni. Zamu yangu ikifika na mimi nitasogea.
Nani alikushauri kuchukua masomo ya sanaa ukiwa chuoni Lukundo?
Ni masomo ambayo mimi mwenyewe nayapenda sana zaidi ya yote, na nina ndoto nayo.
Sisemi haya kwa maana sikupendi mwanangu Lukundo. Nakuonea huruma sana. Lakini namuonea huruma pia kaka yangu kwa kupoteza ada. Lakini ukipata nafasi ungewatembelea BASATA. Pengine unaweza ukapata nafasi hata ya kujitolea, maana wao wanajishughulisha na mambo yote ya sanaa hapa nchini.
Asante sana kwa ushauri wako mzuri na nitafanyia kazi. Baba, shikamoo.
Habari za huko utokako?
Nzuri tu.
Vipi mafanikio yako?
Hakuna kitu baba, bado nahangaika tu.
Hujapata kazi? Umekuja kufanya nini hapa kwangu?
Nimerudi nyumbani kuishi na wewe babangu, wakati nikijiandaa tena kwenda kutafuta kazi.
Unajua jukumu la mimi kukulea na kukuhudumia limeishia wapi? Sidhani kama unaweza kujibu hilo swali.
Naweza jaribu baba. Kwa kuwa wewe ni mzazi Unapaswa kunilea na kunihudumia mpaka pale nitapoanza kujitegemea.
Sio kweli. Ni pale tu ulipomaliza chuo kikuu na ukapata cheti chako. Kwa sasa nahitaji kukuona kurudisha fadhila kwangu mimi kama mzazi wako. Unajua nimetumia gharama kiasi gani kukusomesha wewe?
Najua baba,
Unawezaje kuniambia umekosa kazi kirahisi rahisi namna hii, wakati mimi nimewekeza kwako kiasi kingi cha pesa? Kama ndio hivyo basi haina haja nyinyi watoto kwenda shule.
tungekuwa wajinga baba.
Sasa ina haja gani serikali inahimiza watoto wasome afu inashindwa kuwaajiri?
Baba, serikali ina muda wake wa kutangaza nafasi za ajira. Na mimi naamini utafika muda wangu tu nitapata kazi. Ila kwa sasa wacha nibaki na wewe nikusaidie kazi za shamba mzee wangu.
Nimekwambia mimi nataka msaada wote kutoka kwako. Subiri nizeeke sana, na wewe ukiwa na kazi yako ndipo utaweza kunisaidia. Ni kweli kwamba ninachosema ukielewe.
Acha masiala basi baba yangu.
Usiingie ndani, rudi ulipotoka. Utakuja hapa kwangu kisha pata kazi. Uko tayari kukumbusha kitu? Ulipofaulu nilikataa kata kata kukusomesha. Nikatoa angalizo. Elimu ya sasa haina maana, baki nyumbani uwe mkulima mwanangu. Ukakataa. Nikahangaika, nikaingia madeni makubwa sana, mengine mpaka sasa hivi nikashindwa kuyalipa. Leo unaweza kusema leo nimekosa kazi. Sitaki nikuone mbele yangu, vinginevyo tutakukatakata mapanga sasa hivi. Ondoka. Ondoka.
Baba, mimi nitaenda wapi lakini? Kama nafukuzwa na baba yangu mzazi.
Ondoka nimekwambia. Pumbavu wewe.
Naitwa Lukundo Boazi. Natokea kijiji cha Mianzini.
Karibu sana kijana, nakusikiliza.
Natafuta kazi yoyote ya kufanya hapa nyumbani kwako au hata kwa rafiki yangu kama umesikia na uhitaji wa kijana wa kazi.
Elimu yako ikoje?
Nimesoma mpaka chuo kikuu.
Msomi wa chuo kikuu. Msomi wa chuo kikuu, nitakupa kazi gani mimi? Kwa hapa kijijini kwetu kazi kubwa tunayoifanya ni ya shamba. Unadhani kweli utapata ofisi ya kufanya kazi?
Hapana bosi, sihitaji kazi ya ofisini. Kama ningekuwa nataka kazi ya ofisini basi ningeenda tu huko mjini, ila hapa nilipo nimezidiwa sana.
Ndiyo mke wangu.
Atafanya kazi ya shamba kwa sababu yule kijana wa zamani ameniambia anataka kwenda kwao kusalimia.
Amekuambia lini maneno hayo?
Nimeongea naye leo asubuhi.
Karibu sana kijana.
Sasa
Kama alivyosema mamako, utafanya kazi ya shamba na kesho asubuhi basi utapangiwa majukumu.
ndio. Sawa sawa.
Lukundo, unaumwa?
Hapana bosi, siumwi.